Mwanangu mimi wapi na wapi?
Basi baadaye familia.
Poa mwanetu.
Da. Chakuwa show hiyo wanangu. Da. Ndio anaanza kuniulizia hata kama nipeleke polisi. Bana pambane hapo kisha namlipa wewe.
Zali la mateso. Oh, oh.
Sasa sielewi, sijui jamaa inamsemea mimi, sijui ndio huyo huyo.
Ndio huyo huyo mokota makopo, si ndio? Mrefu hivi.
Mrefu hivi mweusi anakuta makopo.
Pole sana shoga yangu.
Ya shoga yangu anaenda sielewi nafanya nini.
Haya bwana, mimi nilikuwa kuna safari nilikuwa naenda.
Ah, basi sawa.
Nikimwona nitakwambia basi.
Haya sawa.
Da. Maisha magumu. Hela haipatikani hapa mjini. Demu naye amenikataa. Au nirudi kijijini. Sema kijijini naye watu watanicheka, wataona kama nimefeli maisha. Ah, kuiba na sio vizuri kama nilivyomuibia mdada yule siku ile. Sijui nifanyeje. Fred naye arudi. Ah, niko njia panda, sijui nifanyeje.
Sio tena kile chokola kile nilichokwambia yule.
Niambie
Kinanisumbua kana yani shoga. Afu nimemwacha hapa mtaka.
Shoga yangu tukamwahi shoga yangu.
Wechizi.
Vipi jamaa? Karibuni.
Vipi hiyo queen?
Lichizi lenyewe linamsumbua kila siku ndio hivi. Anasumbua kila siku anielewi moja mbili, yeye kazi yake ni neno lake lile mpaka ananikereketa.
Sawa dangu. Najua unaniita chizi kutokana na muonekano wangu, mavazi yangu na kazi yangu. Ile hapo siku moja utakuja kufahamu kama mimi chizi ama na akili zangu timamu.
Kaka samahani.
Yeah.
Kwa nini unamsumbua rafiki yangu?
Sawa dada. Ni kweli mimi namsumbua, ila ipo sababu inanifanya mimi nimsumbue. Kiukweli mimi nimetokea kumpenda sana rafiki yangu, lakini hata siku moja hajawahi kuonesha mwanga wote kama ni kweli ananihitaji. Nipo chini ya miguu yako damu, kama hutojali naomba unisaidie kumwelekeza rafiki yangu.
Hey! Wewe mpaka chizi eh? Yaani mimi niache kazi zangu nije kumshauri rafiki yangu kisa wewe? Mchafu.
Kijidudu mtu na mbele la nyumba. Anastaajabisha.
Kaka una akili au? Zinachaji kweli? Niache kazi zangu nianze kumwambia rafiki yangu mtu fulani nakupenda. On how? Mkaka bule huyo.
Fair.
Hebu uko.
Hili ni zali la mateso bila huruma, kila siku machozi yangu ni ngoma. Ninampenda kwa moyo wote bila shaka, lakini yeye moyo wake umenikataa. Zali la mateso kila kona nakutana, Muokota makopo, sina cha kujivunia. Mapenzi yananitesa kama moto wa jua. Zali la mateso, maisha yangu ni ajabu.
Ngoja kwanza.
Shida ni wewe nawe.
Mimi siendi bwana. Yule mtu wako bwana mimi kashanitibua.
Ngumie tena.
Hata kama sio mtu wako bwana mimi kashanichosha bwana. Ah, shika begi lako bwana. Mimi naenda zangu nyumbani au kama vipi tuondoke.
Tunaenda kila tumsaidie bagi tuenze tuwe nyumbani.
Haya shoga yangu.
Ah, tuenze.
Olela, samani njoo kwanza dadangu.
Mimi na haraka wewe kaka.
Samani kidogo dadangu.
Mimi nawahi.
Samani kama moja tu njoo. Mzima. Dadangu naitwa nani wewe?
Mimi naitwa Lucy, sijui wewe unaitwa nani.
Ah, mimi naitwa Jackson hapa. Na dadangu tangia mara ya kwanza nilipokuona wangu dadangu nitokea kukupenda.
Kwa nini unisaidie nini?
Ndio hivyo mimi nitokea kukuelewa na kupenda tangia mara ya kwanza ninavyokuona ndio hivyo.
Kuhusu jibu lako nitakwambia.
Sasa lini sasa jibu tena ugumu gani sasa kuniambia?
Wewe elewa nitakwambia.
Ah, basi poa basi.
Da, udem nikimpata huyu afu ana vitu vyangu kabisa, tajipigia mipasi yangu. We ngoja.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Dada zangu hao.
Karibu.
Karibu tupo.
Asante mashoga zangu.
Karibu shoga.
Yaani ama shoga yangu nimekuja na umbea.
Mbona gani tena?
Shoga yangu niko toka huko si nimetongozwa na kibwana. Hey, nimesahau nini nikamwambia marafiki zangu.
We.
Kibwana gani tena shogangu?
Hey, mkaka wewe
Maana kaka wote mtaa unajua sijui mkaka gani.
yaani mkaka mwenyewe yuko hivi. Ni yaani si mrefu sana. Yaani wakati tu alafu ana mwili ni mbavu.
Anaitwa nani?
Haujamuuliza hata jina shoga yangu?
Shoga yangu kaniambia lakini nimesahau.
Shoga yangu nikupe tu story nzima. Huyo mkaka tumchune tu basi. Afu yeye atapita hivi na sisi tutapita hivi.
Kwa shoga yangu mwenyewe hapa nilikuwa napanga nini nikamkubalia na nitamchuna kisawa sawa.
Tena ikiwezekana hata saizi unamcall kwa simu unamkubalia tu.
Shoga yangu hapa namba yenyewe hajanipa.
Basi kama hivyo utamtafuta sehemu yoyote, chochoro zake utamtafuta, utampa jibu lako. Jibu tena unampa jibu zuri. Yaani tena unamuoa na kumuoa kabisa.
Shoga yangu nitampetipeti huyo atatoa hela tu.
Shogangu nitashukuru kama utampeti.
Hey!
Wake umenikataa.
Utu!
Zali la mateso, kila kona na kuta. Muokota makopo, sina cha kujivunia. Mapenzi yananitesa kama moto wa jua. Zali la mateso, maisha yangu ni ajabu. Nimejaribu kuficha maumivu haya.
Shoga yangu vipi?
Amna bana mawazo yangu tu hapa ya acha tu.
Tunaanza kufichana siku hizi.
Basi na yeye ngoja nikwambie. Shida yangu sasa kwa ndio ya kumpenda yule kijana.
Kijana gani?
Yule yule sinajua tena.
Mwokota makopo. Ila mapenzi hayaingiliwi shoga yangu, ila hata sikushauri.
Mshauri nikumbuka yeye anamoka tisika sana mpaka namuonea huruma.
Hata kama bwana wenye moyo wao wao bwana.
Sasa mimi ndio ya kumpenda.
Shoga yangu, ngoja nikwambie kitu. Hapa yenyewe nishakeleka, unaweza tu kuondoka.
Ndio inakuwa hayo.
Ndio hivyo baba, chapa lako.
Na ndio na ninaenda.
Haya. Yaani wadada wengine bwana, tumemzodoa siku ile mkakati tumemzodoa. Eti leo nampenda. Hata kama rafiki.
Poa jamani, vipi?
Kama kawa mwanetu.
Ah, mwanetu, mimi nimekuja mara ya kwanza nimekukosa, sasa hivi mara ya pili kama bahati.
Mwanangu, mimi hapa leo nilitoka kidogo, na unajua issue zetu hizi. Mimi nilienda leo chimbo la mbali sana, Kisegese kule bondeni.
Ah, kule.
Nimeenda nimepambana pambana kule. Hata hivi nimepata magogonia haya.
Ah.
Dogo, nataka tena baadaye niingie chimbo la kati pale. Niongeze ongeze hapo niingie kwa bosi.
Ah, baridi mwanetu sasa sikia. Mimi hapa nilikuwa na shida na Freddy. Freddy atakuwa bado hajarudi hivi.
Ah, mwanangu Fred kama nilivyokuambia yule pale kama nilikwambia na wiki 3 mbele. Sasa imeshaisha wiki moja bado wiki 2 na nimewasiliana naye ilikuwa kama juzi. Anasema yeye kule bado taratibu za 40 wamepanga wiki ijayo kwamba za 40 isha anageuka. Kwa hiyo yule bado.
Ah, sasa mwanetu. Mimi nilikuwa na shida naye.
Sasa hiyo shida si unielekeze, hata kama ikitokea narudi haupo mimi sinamuelekeza.
Ila shida ni unajua muni. Hiyo shida wewe kidogo haikuhusu, maana ile ilikuwa ya watu wawili.
Ah, vipi?
Unaelewa? Huyu vipi mwanamke huyu? Huyu demu unamuelewa wewe?
Simuelewi, mimi nashangaa napiga nyumba za watu mara angusha ndala.
Wewe vipi?
Shida ni
Yaani hapa mguu nimetoka huko nyumbani. Na sheria ya umbea utoe kabla hujapoa.
Wewe huyu ndio yule binti mbele.
wa kijiji hapa na nimemsikia.
Ah, sasa sikia. Huyo hapo akiniletea umbea kipumbavu tunapiga. Eh, tuambie.
Tuambie.
Yaani hapa katika pita pita zangu nikapita pale kwa yule Asha yule mtoto wa bosi. Nimefika pale mimi kuwa uchungulia tu hivi nikakuta naongelea mada, oh, yule Jamali nilikuwa simpendi, sasa saa hizi sijui nimempenda sijui ni nani. Nikasema umbea huu nisiupoeshe.
Sasa wewe Tema, wewe unamuelewa?
Mimi namuelewa nini bana?
Hiyo dogo kama mimi nilivyokusimulia, nimepata karibia mara 3 mara 4. Dogo naye ananikana mimi mchafu. Eti leo akuteo ananiongeza na nipenda mimi, wewe unamuelewa?
Oa wewe, si hatukuelewi wewe.
Afanye hapa atembee. Sisi tukamharibikia.
Oa, cha kufanya sebenza, si hatukuelewi, sio tukakufanya vibaya hapa.
Pita hivi.
Oa. Sikia.
Ondoka bana, kumbe wako watu
Oa.
Basi na umbea wangu ndio mmenikoma.
wa kijiji wewe. Poa, tembea wewe.
Hapa siku ya kuja wapige.
Eh.
Sema kitaa, sema nyonyewe ndio mmewadekeza.
Ah, ana dekeza nani? Mimi sitaki mazoea ya kishamba.
Mmewadekeza kitaa ila mwanangu sikia. Huyu binti huyu demu anataka taarifa zenyewe za ukweli ujue.
Taarifa za ukweli.
Eh. Inaweza kaa kweli. Demu yule alikuwa mhangaikia Asha yule.
Sasa mtu mbea anakuja na taarifa za ukweli. Mbea mbea tu siku zote. Ana taarifa za ukweli, asikudanganye mtu yule mbea mbea.
Yete. Ila mwanangu sikia, inawezekana ikawa kweli. Na kama kweli huyo demu ana process za kukufuata huko kwamba anakupenda. Huo mwanangu mtego, yani kiufupi zari la mateso yule mwanetu.
Kwa hiyo nisiingie kwenye mtego au vipi? Kibampani.
Lakini mwanangu kama utakuwa kama wewe mwenyewe umelizia kwa kuwa unampenda bado,
Sasa wewe sasa unaelekea maskani.
unaweza ukaingia mwanetu.
Sasa mimi naingia zangu chimbo pale kati.
Ah, baridi.
Tunapita hivi?
Tunapita. Baridi tu.
Shoga yangu, afadhali nimekukuta.
Nini tena?
Shoga yangu, katika pita pita zangu leo nikakutana na Mariamu na mzake Asha.
Ehe.
Asha akaanza kuongea, oh, jamani mimi yule Jamali nampenda, sijui nini na nini, mimi nimetokea kumuelewa.
We, si alikuwa mtaki yule, alisema mara oh, mtu mwenyewe ananuka jui kuvaa mokota makopo, imekuwaje tena sasa hivi anampenda?
Hili ni zali la mateso bila huruma, kila siku.